Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima, karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na maombi haya pindi ninapoyaweka hapa YouTube. Hongera sana kwa uamuzi wa kufunga siku 7. Hongera sana kwa siku ya leo ya kwanza ya kufunga na kuomba. Hongera sana kwa kuamua kwamba utaiombea ndoa yako kwa siku zote 7. Hongera sana. Kwa sababu maombi ndiyo chakula chetu, lazima tuombe. Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mambo kwenye ndoa yako hayataweza kutokea ila usipoamua kufunga na kuomba. Kuna mambo kwenye familia yako hutayaona yakitokea ila mpaka umeamua kwamba nitafunga na nitaomba. Kwa hiyo hongera sana kwa uamuzi wako mzuri wa kufunga na kuomba. Usikubali kuishia njiani, twende mpaka siku ya 7. Na siku ya leo tutaombea, tutaomba kwa habari ya mwenza wetu, na tutakuwa kwenye eneo la kumshukuru. Mshukuru tu Mungu kwa ajili ya mwenza wako, na utapata muda wa kumshukuru mwenza wako. Lakini kabla ya haya yote, hakikisha unamsamehe kwanza mwenza wako. Usikubali kuanza kumwombea wakati ndani yako una uchungu na maumivu makali kwa ajili yake. Hivyo msamehe kwa yote aliyokukosea, hata kama unaona ni makubwa kiasi gani, na hata kama hajakuomba msamaha, wewe msamehe tu. Kusamehe ni moyo wa Mungu na wewe ni mtoto wake. Hivyo unapaswa kujifunza kusamehe kupitia yeye ambaye anakusamehe kila siku dhambi zako. Hebu jiulize tu kwamba kama Mungu angehesabu haya maovu au makosa, hizi dhambi ambazo tunazifanya, hebu unafikiri nani angeweza kusimama? Kama Mungu angeamua kukuhesabia wewe makosa yako tangu mwanzo, tulikuwa na maisha mabaya, tulikuwa na maisha ya dhambi yenye uharibifu, lakini Mungu akatusamehe. Vipi kama Mungu angeamua kuyashikilia hayo makosa yaliyopita, aseme wewe umeokoka, umesimama imara, lakini ulikuwa na dhambi huko nyuma? Vipi kama Mungu angekuwa anatukumbusha? Lakini tunaona ya kwamba kwake Mungu kuna furaha, kwake Mungu kuna msamaha wa bure wa dhambi zote, msamaha wa bure. Kwa hiyo kupitia kwa Mungu tunajifunza moyo wa kusamehe. Hakikisha unamsamehe mwenzako kabla ya kuanza kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakikisha haubaki na kinyongo. Achilia maumivu yote, msamehe kila siku. Kwa hiyo msamehe mwenzako kwa yote aliyokutendea na kubali kuanza upya kwa kurejesha upendo na nguvu ya kumwombea. Hakikisha unamuombea. Kumwombea mwenza wako iwe ni lugha yako ya upendo kwake. Kwa hiyo siku ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wetu. Yaani mshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako na mshukuru Mungu. Mshukuru huyo huyo mwenza moja kwa moja. Utaona mbele jinsi nitakavyokuelezea. Kwa hiyo pata muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako ambaye mmekuwa pamoja kwa muda huo wote. Sijui ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, nane, tisa, 10. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Mshukuru Mungu kwa yote ambayo mwenza wako anakufanyia. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya fulani. Asante kwa kuwa ananifanyia hivi na hivi. Vitaje mbele za Mungu. Katika yale yote ambayo anayafanya, mwambie Mungu asante kwa kumwezesha. Mfano, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umeilinda kazi ya mume wangu na anaweza kunitunza mimi na familia yangu.
Siku zote. Mwambie Mungu asante kwa kumtia nguvu mke wangu, maana anatupikia na kulea familia vyema kabisa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, kila siku akirudi anakuletea mahitaji, anakusaidia hiki na hiki. Mshukuru Mungu kwa ajili yake, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mwambie Mungu asante kwa kumtia nguvu mke wangu. Mungu asante, asante kwa kumwezesha mume wangu kwenye kazi yake. Mwambie Mungu asante, asante kwa kumpa mume wangu upendo. Mwambie Mungu asante, asante, maana kila siku upendo unazidi. Mshukuru Mungu kwa kadri ya mambo mengi aliyoyafanya kwa mwenza wako. Najua yapo mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako. Ukishamaliza kumshukuru Mungu, unaweza sasa kumshukuru mwenza wako, huyo mume au mke. Mwandikie SMS, mpigie simu na mweleze ni jinsi gani amekuwa ni msaada kwako na familia. Mshukuru kwa maneno mazuri yatakayougusa moyo wake. Tupo kwenye dunia ambayo watu wanasubiri mtu akiwa amefariki hayupo duniani ndipo waanze kumwandikia vitu vizuri. Jifunze kumkubali mtu hata kama hana vitu ambavyo vinaonekana. Jifunze kufanya hivyo. Jifunze kumsaidia kila mtu. Jifunze kumshukuru. Jifunze kufanya hivyo. Kwa hiyo hakikisha unamwambia vitu vizuri kwa kumwandikia, au unaweza kumpigia simu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ambayo itakuwa ni nzuri, aone na yeye kwamba ni baba au ni mama, ni mume au ni mke mzuri kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Unaweza kumwandikia kwenye karatasi na akirudi nyumbani akaikuta, au ukamwekea kwenye mfuko wake wa nguo au begi lake la kazini ili akasome kazini, na unaweza kumjulisha kuwa kuna ujumbe wako sehemu fulani, pata muda wa kuutazama au kuupitia. Unaona? Kwa hiyo kufanya hivyo unaonyesha shukurani za dhati kwake, na utampa nafasi ya kutenda mema na mengi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, mwandikie na muonyeshe kwamba wote tunahitajiana, haijalishi uko wapi. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa yote hayo, mwandikie hayo yote mazuri, kwa sababu ni mwenza wako, kwa sababu ni mtu wako ambaye unakaa naye. Mwandikie aweze kuona. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Waefeso 1:16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwataja katika maombi yangu. Kwa hiyo hakikisha unasimama imara na Mungu. Ukishajua tu nguvu zako ni Mungu, hakikisha unasimama imara na kumshika huyu Mungu. Kwa hiyo simama imara. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya mwenza wako. Baba, asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Ninakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu. Ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu ambaye Mungu unamtia nguvu na kumwezesha na kumsaidia siku zote. Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa Mungu wa mbinguni unamtia nguvu na kumwezesha siku zote. Mungu asante kwa ajili yake. Asante Mungu, ninakushukuru kwa kumpa afya njema mwenza wangu. Mungu umetuimarisha, Mungu umetutia nguvu. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa mbinguni kwa habari, Mungu wa mbinguni, kwa habari ya kila kitu ambacho anakifanya mwenza wangu. Asante kwa kuwa anapikia kila siku bila kuchoka. Asante kwa kuwa anawalea watoto wangu vizuri bila shida yoyote, hachoki Baba. Asante Mungu kwa kumtia nguvu. Asante Mungu kwa kumwezesha. Asante Mungu kwa kumsaidia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wangu. Asante kwa kumwezesha huyu mume wangu. Mungu namsaidia, Mungu namtia nguvu, anaenda kazini kila siku, unamwezesha, anarudi nyumbani mapema. Mungu namwezesha, anarudi na pesa nyingi. Mungu umemwezesha, Mungu umemtia nguvu. Asante Mungu kwa ajili ya mwenza wangu, umempa kibali kazini, umempandisha cheo, umemuongezea mengi. Mungu asante kwa ajili ya huyu mwenzangu. Mungu asante kwa ajili ya mwenza wangu. Asante kwa yote Mungu ambaye unatenda. Asante Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili yake, ninakushukuru kwa ajili yake. Asante Yesu, asante Yesu kwa kumtia nguvu. Asante Yesu kwa kuwa ananipenda kila siku. Umemjaza upendo wa agape, hata ananipenda kila siku. Umemjaza nguvu zako Mungu, hata ananitii kila siku, ananiheshimu kila siku. Baba asante, asante kwa ajili ya mwenza wangu huyu, asante kwa ajili ya mwenza wangu, asante kwa kumtia nguvu, asante Mungu kwa kumwezesha, asante Mungu kwa kumsaidia. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu, asante kwa kumtia nguvu na kumwezesha. Muda mwingine anachoka, lakini Mungu namtia nguvu, lakini Mungu namwezesha, lakini Mungu namsaidia. Asante kwa fadhili zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako Mungu. Asante Mungu, asante Mungu, asante. Umetutia nguvu, umetuwezesha katika nyakati ngumu. Mungu ulituwezesha tukavuka salama. Asante Mungu, asante kwa fadhili zako, asante kwa uweza wako. Ninakushukuru Mungu, asante kwa yote. Nasema ni asante Mungu, asante Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu. Mungu mtie nguvu, Mungu muwezeshe, usimpungukie, usimpungukie, zidi kumbariki, zidi kumwezesha, zidi kumsaidia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa siku njema leo. Ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa nguvu zako. Asante Mungu kwa kuwa umetenda, asante Mungu kwa kuwa umefanya, asante Mungu. Sitaki kuchukulia kawaida, sitaki kuchukulia poa. Mungu asante, asante kwa yote Baba, asante Baba, asante, asante kwa fadhili zako, asante kwa nguvu zako Mungu. Nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu. Asante Mungu kwa kumtia nguvu na kumwezesha. Mungu nakushukuru kwa fadhili zako, asante kwa fadhili zako. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, basi komenti neno ninakushukuru Mungu. Unaweza kuandika maneno mazuri kwa ajili ya mwenza wako hapo chini kwamba nakushukuru mwenza wangu kwa haya na haya, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya haya. Niandikie hapo kwenye komenti hapa YouTube, na Mungu akubariki sana. Asante kwa muda mzuri. Amen.